إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع. إخوة الإيمان، أما بعدكم حميد الله تبارك وتعالى، vile vile kumtakia sala na salamu kipenzi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile naihusia nafsi yangu na nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah jalla fi ula. Vile vile tunamhimidi Allah tabaraka wa taala kwa kutuafikia kukutana tena katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, tutazungumzia au kukumbushana kuhusiana na neema kubwa, neema miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Neema yenyewe ni neema ya afya, neema ya uzima, neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia baadhi yetu sisi, na neema kama hii ya uzima kuna baadhi yetu sisi ambao kwamba wamekosa neema kama hii. Ayuha almu'minuna ibadallah, innahu min ni'ami llahi alazim ni'matu as-sihhati wal afia. Tujue kwamba ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika afya ya binadamu. Wa hiya min an-ni'am allati la tatibu al-hayata illa biha. Vile vile tunakumbushana ikhwata al-iman, neema kama hii maisha hayawi maisha mazuri mpaka uwe na neema hii ni ya afya. Wala yuhannau al-aishu illa min khilaliha wa hiya min hasanati ad-dunya al-marghuba, nayo ni katika yale mazuri ya duniani. Wa ni'ma al-ilahiyyati al-mahbuba, na uzima ni katika neema ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazozipenda. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ikhwata al-iman, kuna wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwafikia kwa kusema mambo haya au dua kama hii, rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola tupe na sisi katika yale mazuri yaliyokuwa katika dunia kama hii. Qala almufassirun, waliotafsiri Qur'ani wanasema hasanatu dunya, yale mazuri ya duniani, alafiyatu fi siha, ni binadamu kuwa na afya au binadamu kama huyu kuwa na uzima. Ikhwata iman, Wasihhatu tajun ala ruusi al-asiha. Nataka tukumbushane, tujue kwamba uzima, afya ni taji kwa yule ambaye kwamba mwenye uzima. La yaarifuha illa almardha. Ndugu zangu Waislamu, hafahamu hili taji mtu ama utukufu kama huu isipokuwa yule mgonjwa. Walakinna an-nasa lituli ilfihim lisihhati wal afiya la yash'aruna biha, lakini vile tulivyozoea na kuishi kwetu kwa ule mwenendo wetu na tabia yetu, tukaona kwamba hunu uzima sio kitu chochote. Wala yuqaddirunaha haqqa qadriha, na itafikia hadi mpaka mwanadamu asiweke pahali pake neema kama hili ya uzima. Ikhwata al-iman, tukumbushane kwamba neema hii ni kubwa sana. Wa idha arada al-insanu an ya'rifa qadra ni'mati llahi alayhi fi siha, na lau kwamba mwanadamu ataka kujua neema kama hii ni kubwa ya uzima, fa alayhi an yazura almustashfayat, kila mmoja wetu ajaribu atenge muda wake aende mahospitali. Kila mmoja wetu atenge muda wake aende majumbani ambapo kwamba kuna wagonjwa. Wayanzur ila almardha wa ashabi alahat, tuangalie wale ambao kwamba tukawatizame wale ambao kwamba ni wagonjwa. Fasayara suwaran min alalami walauja'i, tutaona ule uchungu tunausikia mtu anapokuwa mgonjwa, tutaweza kuona huu kweli ndio uchungu na haya ndiyo mateso. Walmuanati walibtilaat, tutakapokwenda kuangalia wagonjwa ndio tutajua kwamba kweli duniani kuna watu wana mitihani. Ikhwata al-iman, faminhum maridhun yainu min shiddati al-mardha, kuna kati yetu sisi hapa wanaugua kwa uchungu kutokamana na maradhi. Wa minhum man yabki min quwwati al-alam, subhanallah, na kuna kati yetu sisi wanalia kwa uchungu wa maradhi wanayoyahisi. Wa minhum mughma alayhi la yastati'u al-harak, na kuna wengine wamekaa hawawezi kufanya kitu chochote. Wa minhum man la yastati'u at-tanaffus, na kuna wengine ambao kwamba lau tutakwenda kuwatembelea hawawezi kuishi mpaka wasaidiwe na oksijeni. Wa minhum man yanzifu daman, na kuna wengine lau tutakwenda kuwatembelea wanamwagika damu, sai damu zinawatoka. Wa minhum man faqada ghuduwan min aghdaihi, hivi tunavyozungumza kuna wengine tayari wameandikiwa kukatwa viungo vao kutokamana na maradhi. Wa minhum man huwa fi ghurfatin amaliya, hivi tunavyozungumza ikhwata al-iman, kuna wengine tayari wako katika vyumba vya kufanyiwa upasuaji. Wa akharu fi ghurfati al-inayati, na kuna wengine hivi sasa madaktari wameshindwa, wamesema kwamba huyu apelekwe ICU. Ikhwata al-iman, unaitambua hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa ya uzima. Huyu anayepelekwa ICU, ndugu yangu Muislamu, la yadri ayakhruju minha hayyan au mayitan, anakwenda tu kubahatisha, hajui akishaingia pale atatoka ni mzima au atatoka ni maiti amebebwa. Ikhwatal iman, kila mmoja afikirie neema hii ni ya uzima. Leo kuna Waislamu wangapi hawaishi bila tembe? Lau Muislamu atakosa kumeza tembe ile asubuhi, basi anajitafutia mauti. Leo Waislamu wangapi katika mishahara yao, katika kazi zao wanazozifanya, imma mshahara wote au nusu utakwenda katika kujitibia yeye ama kumtibia mtoto wake. Ikhwatal iman, je, umeshawahi kufikiria neema kama hii ni neema kubwa na ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Niwakumbushe kwamba maradhi ni katika jambo ambalo kwamba ni zito sana kwa mwanadamu. Wewe ambaye kwamba ni mzima, Allah kakujalia afya, umeweza ukaja, utarudi, waweza kula, waweza kutembea, waweza kujisaidia. Tasawwar, piga picha kwa hii neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipokwenda kumtembelea mgonjwa katika Waislamu, kad khafat ay dha'fa fasara mithla alfarqi, alipokwenda kumtembelea yule mgonjwa katika masahaba, yule mgonjwa akawa amedhoofika, amekuwa mfano wa ndege mdogo. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia yule mgonjwa, hal kunta tad'u bi shay'in au tas'aluhu iyyahu, je, ulikuwa ukiomba kitu kwa Mwenyezi Mungu au ukihitaji kitu kwa Mwenyezi Mungu? Yule mgonjwa akasema, qala na'am, kuntu aqulu, nilikuwa nikisema ya Rasulullah, ma kunta muaqibi bihi fil akhirati fa'ajjilhu li fid dunya, nilikuwa nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama amenipangia mimi kuna adhibu akhira, basi anipatilize saizi, aanze kuniadhibu saizi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, subhanallah, ewe sahaba, ni maneno gani haya uliyosema? La tutiquhu, huwezi kustahamili wewe, au la tastati'uhu, au huyawezi haya mambo ya maradhi na ugonjwa. Afala qulta, Mtume akamwambia, kwa nini hungesema maneno haya, Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, kwamba ewe Allah subhanahu wa ta'ala, nipe mazuri yaliyoko katika duniani, na mazuri yaliyoko katika duniani ni afya. Mazuri katika duniani ni afya, na vile vile katika akhira unipe mazuri, kisha uniondoshee adhabu ya moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadaa Allahu ta'ala fashafahu Allahu, Mtume akamwombea na Allah akampoza kutokamana na ugonjwa kama ule. Ndugu zangu Waislamu, maradhi ni mazito sana, ugonjwa ni jambo ambalo kwamba ni zito sana. Leo fa subhanallah, mtu inamfikisha mpaka hadhi ya kwenda kuomba kwa sababu ya tembe ama dawa anazotumia. Wewe ushawahi kujiuliza neema kama hii? Waamka salama, hauhitaji kipimo chote kujiangalilia wewe, wala vizuri, siku yako yenda vizuri, walala vizuri. Yani neema kama hii, ndugu yangu Muislamu, je, ushawahi kuifikiria na kuzingatia kwamba ni neema kubwa sana? Ayuha almu'minuna, inna sihhata alabdan wa salamataha min alasqam, pale mwili unaposalimika kutokamana na maradhi, wa afiyataha min alalam, na kutokamana na uchungu wowote, min ajali ni'ma allati idha faza biha alinsan, hakika ni katika neema kubwa ambayo kwamba lau mwanadamu atakuwa nayo neema kama hiyo ya afya na uzima, fakaannama hizat lahu dunya biasriha, ni kama umebebeshwa hii dunia na yaliyomo ndani yake. Nini maana yake? Ni kwamba wewe umekuwa ni mfalme katika dunia kama hii. Billahi alaikum, kuna watu wanaumia, kuna watu wanatamani kuja msikitini kuswali hata kama ni swala moja. Kuna watu wanatamani lile jua walipate liwachome, lakini hawawezi kwa sababu ya ugonjwa. Wewe ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwafikia ukaja mpaka hapa, sema alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule mwenye afya ni kama amebebeshwa dunia, tena yeye ndiyo kama mfalme hapa duniani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye kwamba atakapoingililiwa na asubuhi ana amani nyumbani kwake, mtaani kwake kuna amani. Muafan fi jasadihi, Allah amempatia afya, hana ugonjwa wowote, hana maradhi yoyote. Indahu qutu yaumihi, tena akiinuka ikawa ana chakula cha kumshibisha siku mzima. Fakaannama hizat lahu dunya bikhadhafiriha, ni kama mtu aliyebebeshwa hini dunia na yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia afya watambue hili, wao ni wafalme. Allah amewachagua, Allah amewapatia neema kubwa, walitambue hili na watumie neema ya Allah subhanahu wa ta'ala inavyotakikana. Ikhwatal iman, Tukumbushana, wal aghniyau anfusuhum yakhbituna al-asiha ala al-afia. Unaona hawa matajiri wao wanatamani kwa wale ambao kwamba wenye afya. Yani hawa matajiri wao wanatamani, yani wao wangekuwa wao ndio wenye afya, yani wako radhi wakose zile pesa. Anasema Qabisatan ibn Dhuwaib qal kunna nasma'u nidan Abdul Malik ibn wara'i al-hujra fi maradhihi, asema tulikuwa tukimsikia Abdullah ibn al-Malik akiugua katika chumba cha maradhi, akisikika akisema maneno haya, ya ahlan ni'am, enyi ambao kwamba Allah amewapatia afya. Huyu alikuwa anaugua, yuko katika chumba chake akikariri haya maneno, enyi ambao kwamba Allah amewapatia afya, la tastaqillu shay'an min an-ni'ami ma'a al-afia, musiwahi kufananisha neema yoyote na afya. Anaugua akisikika akiwakumbusha wenzake, musiwahi kufananisha neema hii ni kubwa, neema ya afya na kitu chochote. Ikhwata al-iman, fayanbaghi ala al-faqiri al-muafa an yahmada Allah ta'ala ala ni'amihi al-afia. Yule ambaye kwamba hana pesa au ni mtu ambaye kwamba twasema ni maskini, basi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, amempatia neema ya afya. Wala yahsud al-aghniyaa ala ghinahum, wala mtu asikae akaanza kuwahusudu na kuwaonea wivu wale matajiri. Fakam min ghaniyin bilmali faqirin bil afya. Je, niwaulize nyinyi Waislamu, ni wangapi ambao kwamba matajiri wenye mali zao lakini ni maskini katika afya? Wewe ambaye kwamba Allah kakupa afya, ndugu yangu Muislamu, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, tena na uitumie vizuri neema kama hiyo. Anasema mwenye kusema sihhatul jism awfarul qism, yule mwenye afya kiwiliwili hakika amepatiwa katika fungu kubwa la riziki, yani katika la riziki kumshinda hata yule mwenye mali. Ikhwatal iman, narudia tena, yule ambaye kwamba aliyopatiwa neema ya afya amepatiwa fungu kubwa la riziki kumshinda hata yule ambaye kwamba amepatiwa mali. Ndio nimewahi kumsikia mmoja katika mashekh zetu anasema siku moja aliwahi kualikwa katika harusi ya mmoja ya matajiri, alikuwa anaozesha binti yake. Alipofika pale, yeye na wenzake katika mashekh, asema sijawahi kuona chakula vile kilivyoandaliwa, namna ya masamaki, namna ya vitoweo, yani sampuli ya kila kitoweo chiko pale na kila aina ya chakula kiko pale. Asema tukaanza tukala sisi, yeye na wenzake. Katika kula wakawa wanakula mpaka wameshiba. Asema ajabu kile chakula ikawa mpaka tunaongeza. Mwisho wa siku tukasahau na kukumbuka, huyu aliyotualika mbona amejitenga, iko kando. Wakimwangalia, wakipeleka macho, anaona kwamba sahani yake imepimwa, tena amekadiriwa, amewekewa mboga za majani hizi, ameambiwa hiki ndio chakula chake. Yaani pesa zote alizotoa kualika watu, yeye hana ruksa ya kugusa pale. Akaulizwa na yule shekhe, vipi sisi umetualika na vyakula vyote na gharama zote? Asema daktari alimuhusia, lau kwamba wataka sahihi tukupeleke kaburini, basi watakula, onja tu hiki kitu kidogo, sasa hivi tutakupeleka makaburini. Ikhwatal iman, ndio tusema kwamba yule aliyepatiwa afya hakika huyo amepatiwa fungu kubwa la riziki. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni'matani maghbun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Watu wengi neema hizi mbili wameachana nazo, wamejisahau nazo, hawashughuliki nazo. Ni neema ya afya na uzima, ndugu zangu Waislamu, na kuwa na wakati. Ikhwatal iman, ni wangapi leo wamejisahau wakasema, shekhe, usinione hivi mimi, hii ni diet shekhe, mimi nala vizuri mimi shekhe, mimi ni mtu ambaye kwamba najiangalia mwili wangu.
Shekhe, nikuulize, ni wangapi ambao kwamba wanakula diet na wanafanya mazoezi, na wangapi leo wako wapi hospitali? Wangapi leo wanaotunza miili yao na kula vizuri lakini wako hospitali? Hatujakataza kwamba Muislamu kufanya mazoezi na kula diet, la. Mtu anafikia mpaka wakati anakuja anaisahau neema hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomruzuku nayo. Tena mtu anakuja kujigamba, usinione hivi mimi, wewe usikuone vipi wewe? Hiyo ni neema ya Allah, itumie neema ya Allah inavyotakikana. Ndugu zangu Waislamu, mtu asije akaisahau neema kama hii mpaka akawa ni mwenye kuwa na kibri. Faman utiya al-afya, yeyote ambaye kwamba amepatiwa uzima na afya katika mwili wake, fadhanna anna ahadan utiya akthara minhu, kisha akaja akadhani kuna mwenzangu amepatiwa zaidi kunishinda mimi. Mtu anamiliki magari na majumba, akaja akaleta mawazo hayo kwa akili yake, kwa kichwa chake kinavyomtuma, anasema faqad kallala kathiran, hakika amekifanya duni kile kikubwa, wakathara qalilan, na akakifanya kikubwa kile duni. Bimaana wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema yako ya afya mzima, hujui kabisa masala ya kula matembe, sijui madawa mitishamba, sijui nini, mzima wa afya. Kisha ukaja ukasema kuna watu Allah ameneemesha, watu wana majumba na mapesa. Basi ujue kwamba ile neema yako umefanya duni, ndugu yangu Muislamu, umefanya duni neema yako ya afya. Ikhwata al-iman, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ightanim khamsan qabla khamsin, yapatilize mambo matano kabla ya matano mengine. Shababak qabla haramik, upatilize ujana wako kabla ya kuzeeka, kabla ya uzee wako, ufanye ibada, tumia umri wako, ujana wako. Wasihataka qabla saqamik, tumia afya yako, tumia afya yako kabla ya maradhi. Billahi alaikum, hivi vitu tunavyoviona hapa, si kuwa kila mtu ataka kukaa kwenye kiti aswali kwenye kiti, la, ziko sababu za wao zimewazuia, ni maradhi. Ndugu zangu Waislamu, nyinyi ambao kwamba Allah amewaruzuku afya, je, mshawahi kujiuliza neema kama hii na munaitumia inavyotakikana? Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hayataka qabla mautik, vile vile yatumie maisha yako vizuri kabla ya mauti yako. Ikhwata al-iman, leo kuna watu hawawezi kujisaidia hata katika mambo yake ya siri, mpaka anahitajia watu waje wamsafishe, watu waje wambadilishe nguo. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia neema hiyo, ukainuka tena ukasimama kwenye kioo, ukawa umeshika perfume huku unajipuliza, ukiangalia mwili wako vizuri katika kioo. Je, umeitambua hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na unaitumia vizuri neema kama hii? Nawaambia na narudia tena, ndugu zangu Waislamu, leo watu ni wagonjwa na mapesa, na inafikia hadi mpaka mtu anakwenda kuomba ili apate kununuliwa madawa, na lau kwamba atakosa kumeza dawa kwa siku, yani asubuhi mara moja, basi ni matatizo kwake. Namalizia khutba yangu pale aliposema Ibn Mas'ud, asema kwamba sababu ya kuteremshwa aya hii, kanu yaakuluna tamra, kwamba masahaba walikuwa wakila tende, wa khubza shair, na hii mikate ya ngano, wayanamuna ala alhasir, na walikuwa masahaba wakilala katika mikeka mpaka huku nyuma migongoni mwao wanatoka alama. Ikhwata al-iman, sikiza vizuri maneno haya. Ibn Mas'ud anasema wakila tende ndo vyakula vao, wakila mikate ya ngano ndo chakula chao, wakilala katika mikeka mpaka wakitoka alama huku. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya akasema, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, Allah atakwenda kuwauliza na hizo neema mlizopewa mmezitumia vipi.
La ilaha illa Allah. Wanalala mpaka wanatoka alama na vyakula vyao ni tende. Kisha Allah anasema atakwenda kuwauliza hizo neema. Vipi sisi tunaolala katika vitanda vizuri? Vipi sisi tunakula vyakula vizuri tunavyovitaka? Vipi sisi tunaotembea tunapopataka sisi wenyewe? Hii neema ya afya vipi tutakwenda kuulizwa sisi siku ya Kiyama? Ikhwata al-iman, an-naimu al-mas'ulu anhu, katika zile neema ambazo kwamba tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, sihatul abdan, ni uzima wako wa kiwiliwili, wal asma', na masikizi yako, wal absar, na macho yako. Yasalu Allahu al-ibada yawma al-qiyamati, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuuliza kuhusiana na neema kama hii, fima stamaluha, vipi tumetumia neema kama hizi, neema ya afya. Wa huwa a'lamu bidhalika minhum, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafara. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, i'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudusihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira wa tashrifan liqabri al-mustafa ta'dhima, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa yaqulu al-habibu al-mustafa fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada khayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu wal kayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal ajiz man atba'a nafsahu hawa wa tamanna 'ala Allahi al-aman. Wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, khususan minhum bil asr al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, wa 'ala an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa 'ala jami' al-Quran amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan, wa 'ala asad Allah al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib, wa 'ala baqiyati asharati kiramin barara ridwanillahi ta'ala alayhim ila yawm ad-din. Allahumma nawwir qulubana washrah sudurana wayassir umurana wa ahsin munqalabana wa ayyidna bi ruhin mink ووفقنا لما تحبه وترضاه وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم اكرمنا ولا تهنا، اللهم اكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية، واجعلنا ممن ينادى غدا في الدار الباقية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الغالية. اللهم اغفر من بنى هذا البيت، اللهم اغفر من بنى هذا البيت، ولمن عامر فيه، ولمن ساهم فيه، ولجيرانه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وادعوه على نعمه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.